Wagonjwa ambao tuko nao kabla hatujawapeleka mahospitalini. Tuhakikishe kwamba tunanawa mikono kila wakati, na kunawa mikono tunawe kwa maji safi na salama, kwa sababu usiponawa kwa maji safi na salama, kama yale maji si salama, pia ukinawa mikono alafu ukaenda kula ugali, basi utaendelea kupata yale maambukizi. Kwa hili naomba nilisisitize sana wenzangu wananchi wa Idukilo, tuhakikishe tunanawa mikono wakati wote. La pili ni waombe hizi nguo ambazo ni za wagonjwa, za watoto, tusiende kuzifulia kwenye mto, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunapeleka, kama kuna vimelea vyovyote tunavipeleka kwenye maji, halafu haya maji yanapokwenda huko mbele watu wengine wanayachota. Kwa hiyo naomba kwa namna ya pekee ni waombe vyanzo vyetu vya maji tuvitunze na tusivichafue. Hilo naomba sana tulizingatie, na kwa jinsi hiyo tukiweza kuzingatia vyanzo vyetu vya maji kuvitunza, tutaweza kudhibiti huu ugonjwa mara moja.